Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Carrymastory pamoja na Baba Levo.
Yep.
Nadhani hii story imeshawaletea eh?
Ya Baba Levo alichokisema baada ya kuonekana siku ya jana unafanya party nini, na akasema kwamba hivi mnajifanya kama jamaa ametoka peace, lakini sio peace, mmemtesa sana, vitu kama vile unajua. Na akasema kwamba hiyo pesa ambayo mmefanya party ni bora angempeleka kule binti India ambaye ni Angela. Unajua mambo mengi sana watu wakamwambia sasa Baba Levo wewe yanakuhusu nini? Maisha ya mwenzako, yeye ana maisha yake, ni lebo yake, ana mipango yake. Msema tu ni kwamba mshikaji yeye amemaliza mkataba na Country Wizzy peace na bila ugomvi wowote, manake hata akikutana fresh tu wanapiga story. Ila nyie bosi wenu ndo anazingua zaidi. Kina Rich Mavoko alitoka kwa bifu, Harmonize alitoka kwa bifu. Kwa hiyo hawakutoka peace kama alivyotoka Mwamba.
Je, ni bosi ndo amezingua, wasanii wenyewe ndo wanazingua?
Hapo sijui sasa anayekuja kuonekana ni bosi, kwa sababu bosi inaonekana hakutaka kuachana na washikaji peace, kwa sababu kama ingekuwa anataka kuachana peace huenda tungeona mambo mengi mazuri na mpaka singekuwa wanashirikiana, lakini kwa sababu tunaona ni wamekunjiana, basi huenda pia bosi na wasanii wote wanaweza kuwa na matatizo.
Wewe unasema ni bosi. Huyu hapa Baba Levo bwana, yeye alisema hivi eti ameondoka in peace. Swali ni kwa nini aondoke? Jibu, mmemtesa sana. Kwa sababu kwamba Kilandage jana kafanya party eti ya kumwaga Country Wizzy. Anajaribu kufukia hili shimo la kuondokewa na msanii. Anasema kwamba ila hatoweza, na hata kama na kwamba na kama hatobadilika wataondoka wengine, hasa hao ambao sio wa Makonde. Hizo hela alizofanya party si bora angempeleka yule binti India. Eti mkataba ulikuwa wa miaka miwili. Hasa kwamba huo ulikuwa mkataba wa msanii au mkandarasi wa barabara.
Kwa wasanii waweze kusaini mkataba wa miaka miwili
Carrymastory akaja akasema kwamba kwani Baba Levo, Konde Gang wamekukosea nini? Mbona sisi tumeacha kuwakosoa? Konde Gang inakunyima raha eh? Hebu ache hizo bwana.
kila siku. Kila siku nawaandama kwa maneno, kila siku tumeshaacha kuwakosoa.
Carrymastory anasema mbona sisi?
Na siku hizi Carrymastory naye pia ana posti sana yale matangazo ya Wasafi Bet. Inaonekana naye pia ameshapewa fungu. Carrymastory utakuwa unaona posti. Kwa hiyo sasa hivi anakula pesa.
La Carrymastory kumbe na post pia.
Yeah, ni wengi sana, nahisi ni page zote za kubwa kubwa za umbea zinakuwa zina posti, kina J wa nani wote wanakuwa na posti.
Au pia ameshapewa fungu. Washapewa fungu.
Washapewa pesa hapo, na kina Wema Sepetu pia ndo naona ni miongoni mwa mabalozi wanakuwa na posti sana, washapewa hela hapo tayari kwamba oh jamani tu tuna posti mara moja moja tunapata chochote kwa bosi Simba mwenye kampuni yake mjini.
Mafungu washapewa. Huyu hapa sasa kwamba kwani Konde Gang bado ipo jamani? Huyu hapa sasa kwamba kama kuna kwa sasa kwamba mwambie hata afanye nini mwaka huu, Sheikh kasema atoboi.
Nani? Baba Levo hata anaambiwa
Baba Levo anaambiwa kwamba aambiwe kwamba hata afanye nini bosi wao mwaka huu.
atoboi. Sheikh Sharif Majina ashasema Mondi mwaka huu sio wa kwake, huu ni mwaka wa Marioo pamoja na Harmonize. Lakini Alikiba na Marioo na Alikiba na Mondi mkae kwa kutulia kwa sababu sio mwaka wenu. Sheikh Sharif Majini ameshaona, ameshaoteshwa ndoto.
Wengi kumbe walimwamini pia.
Ya, unajua watu kama hao inabidi wasikilize sana. Mtu anayetoa utabiri maana yake ni mtu mkubwa sana, unatakiwa umheshimu na umwamini. Sheikh Sharif ni mtu mkubwa sana.
Sasa isipokuwa hivyo.
Japokuwa utabiri wake unakuwa umefeli. Sio mbaya, lakini pia hata yeye mwenyewe akiongea ameongea, lakini ikaja ikaonekana ni tofauti, sio mbaya. Kashatimiza yeye alichokiona, alichooteshwa, ameamua kuleta kwenye jamii muweze kujua, na ndio hicho alichokiongea.
Huyu asa kwamba Baba Levo anafanya kazi alafu hela analipo Mwijaku. Inauma sana hiyo.
Ela nini?
Baba Levo anafanya kazi alafu hela analipo Mwijaku, kwamba Mwijaku sasa hivi ndio anaonekana analamba kipunga.
Okay, naye pia lakini sababu alielezea Baba Levo kwamba yeye hawezi kuwa chawa wa Wasafi Bet kwa sababu yeye pia ana makampuni ambayo anafanya nayo kazi ya kubetisha pia.
Kwa hiyo akasema kwamba ndio maana sikuweza kuonekana kwenye event, sikuweza kuonekana kwa sababu hiyo kubwa ni kwamba mimi nina kampuni zingine ambazo nafanya nayo kazi, pia ninafanya kazi ya kubetisha, kwa hiyo siwezi kuonekana kwa na chawa Mondi.
Kila sababu yake iko safi kabisa.
Ya, kibiashara inakuwa sio ushikaji. Sio kwanza nadhani asingekuwa na mchongo, huyu ndo angekuwa anaongea sana sasa, angekuwa na Mondi angemtumia kwa ajili ya kufanyia kazi kwa sababu anapenda sana kubeti pia. Baba Levo,
Huyu hapa anasema kwamba uchawa umemzidi mpaka anatia aibu sasa jamani. Kwa sababu kwamba ningekuwa mimi mkewe wallahi nishamtimua zamani.
unamtimua mume wako. Unaanzia wapi kwa mfano? Una pesa ya kujihudumia wewe? Usingeweza. Usingeweza.
Sasa kwamba huwezi amini Baba Levo anafanya yote hayo ili tu kumuonesha Mondi kuwa yuko nyuma yake bega kwa bega ili asimsahau kwa chochote kitu. Sasa anajisahau kuwa kuna kibaka mmoja anakuja kwa kasi ya 4G aka Mwijaku.
Kibaka. Mnafiki huyo, haelewekagi yani, mara anamtukana Mondi, mara bosi wake, mara nini. Yaani mwamba fulani ambaye yeye kila pande yupo. Mbabaishaji.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huwezi amini. Okay, nimeshasoma. Kwa sababu kwamba mtapata muhaho sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba alishasema Babu Tale, hawa kina Baba Levo ndio vilandage wenyewe wanaoharibu mziki huu wa Tanzania. Kwa sababu kwamba mwambie atulize wewe, kama hana kazi ya kufanya achukue. Kwa sababu kwamba kwani na wewe ni Konde Gang, kumbe ndo maana hujawahi ongea fact ya WC kwa WCB Karima Story. Endelea kubaki na ujinga wako huo huo, wenzio wanapata nafasi kila siku WCB, tena za hela tupu, wewe unabaki kusema wewe timu Konde Gang.
Kwa maana yake wasema kina Karima Story wanajulikana, yaani wanajulikana kabisa, ni watu ambao wanafahamika hata kwa kina Mondi wenyewe wanamfahamu Karima Story huyu huwa sio ni shabiki wangu, lakini si amebase sana, amelalia upande wa Konde Gang, anakuwa anawafahamu.
Mwijaku.
Yupo kwa Alikiba, yupo kwa nani, mpaka wenyewe kina Harmonize wanakuwa wanafahamu Karima Story ni shabiki yetu, anatushabikia sana. Kwa Mondi anafahamu, hata kama kitokea anampa mchongo, mbona Mwijaku yeye ni anajulikana kabisa, anampondea. Tumeona kwenye tuzo za BET mwaka jana kapiga yowe, anapiga kampeni nini asichaguliwe Diamond, vitu kama vile, mwisho siku amefanikiwa, lakini bado kapewa mchongo. Kwenye masuala kama hayo inategemea pia na nafasi yako kwenye jamii. Unaweza kupewa mchongo hata kama wewe ni mpinzani.
Kwa sababu kwamba anaumia sana, maana washazoea maugomvi, kuondoka na shari. Huu ni ubinadamu, kesho yako ijui. Anasema na hayo ni maisha tu ya mziki, kuna maisha baada ya hayo mziki. Kuna maisha baada ya mziki. Anasema kwamba uwe unatumia akili, usitumie makalio kila siku kufikiria.
Nani huyo? Baba Levo.
Baba Levo.
Okay.
Kwamba wao washazoea shari,